Rais wa Urusi Vladimir Putin amewakaribisha viongozi wa Afrika katika mkutano maalum wa kilele mjini St Petersburg. Ni wachache sana kati yao wanaoshiriki kuliko ilivyotarajiwa. Kuna wasiwasi kuhusu uvamizi wa Moscow nchini Ukraine na uamuzi wake wa kujiondoa katika mkataba ulioidhinishwa na Umoja wa Mataifa wa kuruhusu usafirishaji salama wa nafaka kutoka bandari za kusini mwa Ukraine. Huyu nampisha Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Mkutano wa kilele kati ya viongozi wa Urusi na Afrika wa mwaka 2019 ulihudhuriwa na viongozi 40, lakini wakati huu inatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi 17 pekee. Akizungumza katika kikao na wanachama wa viongozi wa Umoja wa Afrika kuelekea katika kilele cha mkutano huo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumzia umuhimu wa mataifa ya Afrika kwa Urusi.
Мы рассматриваем африканцев, которые формируют современную структуру безопасности на континенте, которые формируют современную структуру безопасности на континенте и создают условия для обеспечения достойного места Африки в системе глобальных экономических связей.
Tunafahamu kwamba Umoja wa Afrika kama shirika kuu la kikanda la usalama na ambalo linahakikisha kwamba Afrika imo katika nafasi inayofaa ya mfumo wa uhusiano wa kiuchumi kimataifa.
Rais Putin amesema kwamba Urusi inataka muungano huo wa Umoja wa Afrika isajiliwe kikamilifu kama mwanachama wa G20 ambayo inajumuisha nchi tajiri kiuchumi duniani na vilevile mwakilishi kutoka bara Ulaya.
Россия одной из первых положительно откликнулась на выдвижение в прошлом году вашими предшественниками на председательском посту президентом Сенегала инициативу о предоставлении Союзу полномочного полноправного.
Urusi ilikuwa nchi ya kwanza kuitikia vizuri mpango uliowekwa mwaka jana na watangulizi wake katika Muungano wa Afrika AU. Mwenyekiti wa AU, Rais wa Senegal, aliupa Umoja wa Afrika wanachama kamili wa mwanachama wa G20. Tunatumaini kwamba uamuzi huu utafanywa mapema Septemba wakati wa mkutano wa kilele wa G20 huko New Delhi, washirika wakuu katika mfumo mpya wa mpangilio wa ulimwengu wa pande nyingi.
Рассчитываем, что это решение будет принято уже Дели. Как и раньше, Россия готова всемерно содействовать укреплению тому, чтобы Африка стала одним из ключевых партнеров в новой системе многополярного мироустройства.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake Nasteha Mohamed. Katika siku ya kwanza ya mkutano huu, ajenda gani zimepewa kipaumbele na kujadiliwa? Awali mwenzangu Skola Kisanga amezungumza na Joyce Shebe, mwandishi wa habari kutoka Clouds Media Group anayehudhuria mkutano huu.
Kwa ujumla hasa walikuwa wanaangalia masuala mazima ya nishati na huduma za kibinadamu. Kikubwa sana ilikuwa ni masuala ya upatikanaji wa nishati, kwa sababu wanaamini bara la Afrika linaendelea kukua, kwa maana idadi ya watu wanaongezeka, na hivyo basi upatikanaji wa nishati unatakiwa kuwa ni wa uhakika.
Mhm.
Lakini licha ya hivyo, majadiliano hasa yamejikita kwamba uwepo wa nishati ya uhakika manake utasaidia bara la Afrika katika kukua kiuchumi, kwa sababu nishati ni kichocheo muhimu sana kwenye masuala ya uchumi. Lakini pia imejadiliwa masuala ya kilimo sambamba na upatikanaji wa mbolea. Imeonekana kabisa kwamba Urusi kwa sababu inazalisha sana mbolea, basi ni wazi kuwa nchi za Afrika zitanufaika kwa kiwango kikubwa sana na uzalishaji wa mbolea nchini Urusi. Lakini mchana huu imeonekana ni muhimu sana Afrika ikajitegemea, ikazalisha chakula chake, ikajilisha yenyewe.
Mhm. Viongozi wa Afrika walipata nafasi ya kuzungumza, wao wamekuwa na hoja gani hasa kuzipenyeza katika mkutano huu?
Waziri Mkuu wa Tanzania ambaye amemwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, yeye amesema kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa. Tuna viwanda sasa hivi vinazalisha mbolea, japo si kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Hatujafikia kiwango hicho, tuna upungufu wa kama tani 800,000, lakini tayari kuna kiwanda kinazalisha tani 400,000. Na hivyo akasema uwepo ama ushiriki wa Tanzania katika mkutano kama huu unatoa fursa kwa viongozi kuelezea hatua ambazo Tanzania inapiga. Mkakati uliopo kwa serikali ya Tanzania ni kuhakikisha Tanzania inakuwa kituo cha uzalishaji, kwa maana uzalishaji wa chakula.
Na malengo yetu ni kuwa Tanzania iwe eneo la uzalishaji kwa mazao ya chakula, tuweze kulisha Afrika Mashariki, za SADC, lakini bara zima wategemee kupata chakula Afrika, na inawezekana. Mbolea sasa ndio kinachoangaliwa zaidi katika uzalishaji. Sasa kuagiza mbolea, tunatumia fedha nyingi kuagiza mbolea kutoka nje. Msisitizo tulionao sasa ni kuzalisha mbolea yetu.
Lakini kwa upande wake Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, yeye amesema uhakika wa chakula kwa Afrika ama kwa nchi ya Zimbabwe utatokana na namna mipango ilivyo, na akasema kwamba mipango wanayo, lakini wamekuwa wakienda hatua ambazo ni za taratibu kwa sababu ya changamoto mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia changamoto za kiuchumi.
Naam. Joyce Shebe, mataifa magharibi yamekuwa na matumaini kwamba viongozi hawa bara Afrika wanaohudhuria mkutano huu watamuuliza rais wa Urusi Vladimir Putin kwa nini alizuia usambazaji wa nafaka kutoka Ukraine, jambo ambalo limeathiri hata nchi za hao hao viongozi wa Afrika ambao wameshiriki mkutano huo. Hilo limefanikiwa ama limefanyika?
Nadhani hilo halijaenda moja kwa moja kama swali, isipokuwa kwenye hotuba yake yeye Rais Putin amesema nchi yake inasambaza kwa kiwango kikubwa, karibu 70% ya ngano.
Inatoka katika nchi yake, asilimia kama 20 ndio inatoka Ukraine. Kwa hiyo akasema yeye bado taifa lake lina nguvu hiyo, isipokuwa kilichofanyika sasa ni kuacha kutumia mlolongo mrefu wa kuiruhusu Ukraine ndo isafirishe kupitia hiyo Bahari Nyeusi. Badala yake Urusi sasa ina mipango ya kusafirisha hiyo ngano yenyewe kwa kutumia utaratibu mwingine wa usafirishaji pasipo kuihusisha Ukraine. Kwa hiyo wao kama tegemeo kwenye zao hili la ngano, wao kama wazalishaji wakubwa kuliko Ukraine, amesema atahakikisha anasafirisha kwa kutumia Bahari ya Hindi. Watapeleka ngano kwenye mataifa mbalimbali ya Afrika kwa sababu wanazalisha kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na Ukraine. Hilo nadhani amelizungumza kwenye hotuba yake ambayo haijaenda kama swali, lakini ameweza kulizungumzia hilo, na nadhani kuanzia hapo sasa viongozi wa Afrika nadhani kitakachofanyika ni kufanya tu ufuatiliaji wa kuhakikisha hii huduma inapatikana.
Naam, inasemekana viongozi kadhaa pia wa Afrika walisusia, hawakuhudhuria mkutano huo. Joyce Shebe, hilo limeonekana dhahiri hapo?
Kwa kweli hapa nimeona viongozi kadhaa, wengine ni wawakilishi, kwa sababu ambacho kimenipa picha ni kwamba waandishi wa mataifa mbalimbali wako hapa. Kila mwandishi anatafuta nafasi ya kuongea na yule mwakilishi wa nchi yake ili kujua katika mkutano huu ana mchango gani, amezungumza nini. Kwa hiyo sidhani kama viongozi wamesusia kwa kiwango hicho. Inawezekana wasiwepo marais wa nchi kwa kiwango kikubwa, lakini wale wawakilishi wapo. Kwa hiyo haionekani moja kwa moja kama mkutano umesusiwa, kwa sababu washiriki ni wengi sana. Kugundua kwamba nani yupo na nani hayupo inatakiwa muda kidogo, lakini ambacho kinanipa picha ni kwamba wanahabari wengi wamekuwa wako katika harakati za kuzungumza na wawakilishi wa mataifa yao kupitia jukwaa hili ama kupitia mkutano huu.
Ni Joyce Shebe, mwandishi wa habari wa Clouds Media Group kutoka Tanzania, anayehudhuria mkutano huo kama alivyozungumza na mwenzangu Skola Kisanga.